Gumzo kubwa sasa hivi kila mmoja anazungumza ni waziri wa michezo Ababu Namwamba amerejea.
Naam.
Na kwenye journalism kuna kitu kinaitwa follow up.
Eh.
Jana Billy Miya uliuliza, are we ready for AFCON?
Ehe. Ndio.
Kumbe alikuwa anasikiliza waziri.
Ehe.
Amesema hatuko tu tayari, lakini watu kama nyie, ana ujumbe kwenu.
Naam.
Sikiliza ujumbe wa waziri.
I also want to urge the people of Kenya, this tournament is yours. It belongs to all of us as Kenyans, as East Africans. Let us embrace this tournament. It was again very disheartening to see some commentaries, and by the way, talking to some of the voters on the CAF XCOM, they admitted picking up a lot of negative vibe from Kenyan media, Kenyan press, commentaries by Kenyans already declaring hii imeenda, even already declaring a winner against Kenya. And you just wonder why. What would motivate you to wish?
Na haya mengi yalikuwa sana sana siku ya Jumatatu. Manake tangazo lilikuwa tarehe 28, lakini Jumatatu Wakenya wengi kwenye mitandao walikuwa washaandika kwamba kimeturamba, Senegal imepewa na Senegal imewasilisha kuchelewa. Wasiwasi wangu ilikuwa Algeria kama ingetua uongozi.
Naam.
Lakini si hilo tu, watu mbalimbali wanazidi kuzungumzia haya, na wa hivi punde zaidi ni Hussein Mohamed. Hussein Mohamed huyu ni afisa mkuu mtendaji kama sijakosea wa Extreme Sports.
Ndio.
Wameandaa yale mashindano yamekuwa yakiendelea ya Super 8.
Naam.
Na jana juzi wametoa ufadhili wa karibia 200,000 kufadhili mashindano ya Kothbiro ambayo hufanyika hapa Ziwani.
Naam.
Kwa wazao wa Nairobi ni mashindano yamekuwepo tangu mwaka na yani miaka na mikaka, na amewaomba Wakenya washirikiane waone hali itakwendaje, na hii ni kauli ya Hussein Mohamed.
Naam.
All stakeholders must now pull together to make sure that we host one of the best, if not the best, AFCON events that this continent and the world has ever seen. I am sure that we have the capacity as a region to put together something that will be quite memorable.
Na nilikuwa nimefurahi sana nikija kazini.
Naam.
Lakini kuna ripota wetu wa kutoka maeneo ya Uasin Gishu Eldoret amenitumia habari kama saa 5, sikufurahishwa nazo.
Naam.
Na watu wamedhamini, wadhamini chungu nzima. Ni mashindano ya Eldoret City Marathon yanaanza mwaka 2018.
Ndio.
Mwenyewe nilikuwa nishakata tiketi ya ndege Jumapili naenda Eldoret. Manake wiki hii nilizungumza na mwandalizi wa haya mashindano Moses Tanui, mwanariadha maarufu sana, alivuma.
Ndio.
Sasa hizi habari nikafikiri uvumi. Baadhi ya wanahabari walikuwa washafika Eldoret, maandalizi kila kitu, na nimempigia simu kama saa 8 hivi baada ya kutoka msikitini, kweli akathibitisha kwamba yamefutiliwa mbali yale mashindano na anahisi kwamba pana mkono wa kaunti ya Uasin Gishu.
Naam. Kisa sababu
Amekuwa akiandaa Eldoret City Marathon.
Naam.
Lakini wao wanasema jina tu kwa vile anaitwa Eldoret City yafaa yawe chini ya uangalizi wa kaunti. Umezungumza naye, unaweza sikia sauti yake kidogo tu, Moses Tanui.
Eldoret City Marathon postponed last night because of two major issues. There is a lot of politics and so forth. I'm not a politician. I didn't mention anyone who was supposed to pay prize money for the athletes that was delayed. But unfortunately, the money was delayed through the county. Again, there is officers from the county who also registered Eldoret City Marathon Company Limited. And I did registration before them. The same guys is still working with the county government of Uasin Gishu in a top or high level. With all these challenges, because many people think that what I'm doing is not right. But God with me, I'll try to focus my vision to see that the marathon will come up again. Even if it is not this year, I will make sure that I will get someone to run the marathon that will like support the children of this country. I know the president is keen in seeing that we remove the youth from the streets and give them jobs. And I would like to see the sport in this country go to its height.
He's a warrior. Mimi ningekuwa nimezima simu. Utawaambia nini wadhamini, waandalizi, wanahabari?
Wallahi bwana.
Lakini yeye anapokea simu, ukimpigia anazungumza.
Imagine.
Na
Hivi nini huwa kinafanyika Kenya? Tunakuwaga na shida gani?
siasa zinaingia.
Kwa sababu gani?
Mashindano yamekuwepo tangu 2018 akishirikiana na kaunti. Na unajua huyu ni gavana mpya tangu uchaguzi mwaka wake wa kwanza.
Bwana we. Naam.
Huwezi jua analenga nini.
Sasa unaingia alafu unatatiza mambo ambayo yamekuwepo yani.
Unavuruga mambo That is Kenya for you.
Haifai. Makosa.
Lakini weekend itakuwa na shughuli nyingi. Mechi kubwa ligi hapa nyumbani ni Shabana na Ingwe.
Ne.
Wale mashabiki wa Shabana wameanza kuchokozana kwenye mitandao siku ya Jumapili.
Itakuwa pale Uhuru, sio? Ndio.
Alafu Gor Mahia KCB, hizo mechi ndogo ukilinganisha Shabana Ingwe na Chocha ambayo ipo kwenye mitandao.
Ndio.
Barcelona na ule uchunguzi tuliozungumzia jana wanacheza leo dhidi ya Sevilla, mechi ambayo kila mmoja anaipigia darubini.
Naam.
Spurs dhidi ya Liverpool.
Itakuwa mechi kubwa.
Mechi kubwa.
Timu zote ziko katika fomu nzuri.
Ndio. Namba 2 na 3.
Top 3, 3.
Naam.
Tunasubiri tuone itakuwaje. Lakini yote hayo 9 10, leo jioni TV47 dhidi ya Radio 47.
Mechi kubwa.
Mechi kubwa. Nilikuwa nazungumza na Operations Director Mbugwa.
Naam.
Akaniambia nende niutangaze huo mpira. Nikamwambia nitatangazaje mpira ambao matokeo tunayo? Akananiambia unamaanisha? Nikamwambia matokeo tunayo.
Naam.
Tusichokuwa nacho ni idadi ya mabao.
Naam,
Lakini matokeo tunayo.
Sasa nilikuwa nimesusia.
Naam.
Lakini Mbugwa aliponipa hundi akanambia weka kiwango cha senti alafu uje tukutane huko uwanjani.
Ndio.